Mfumo wa vyama vingi ulitafutwa ukaja, lakini sasa hivi kama miaka hii miwili ni kama unataka kunyongelewa mbali. Sasa unaona serikali sikivu, lakini inafanya vitu kinyume na usikivu wake, kwa sababu serikali ambayo ni sikivu tungeitegemea. Kwa mfano hii haki ya kisiasa, wao waache wanasiasa wafanye kazi zao na wao wafanye kazi zao. Kwenye masuala ya afya tuone kabisa zile bajeti za afya zinazidi kuongezeka, sio kurudi kinyume nyume. Kwenye mambo yote haya ambayo tumeyazungumza hapa, ambayo ni ukiukwaji mkubwa wa haki ambao unatokana kwa mfano na vyombo vya dola, tumeongea na waweze kufanya hivyo. Hata watu wanaoambiwa hawajulikani, kwa nini wasijulikane wakati tuna vyombo vya ulinzi vinalipwa? Tumeona watu walivyosema kesho wanaandamana, tumeona jeshi la polisi limetaharuki, wako mabarabarani, eti wanafanyia mazoezi mabarabarani. Kwa nini hawa watu wasiojulikana kwanza ni watu mmoja mmoja, kwa nini wao wasionekane? Kama kweli jeshi lina utayari, tungeona utayari wao, wangetuambia aliyempiga Lissu marisasi yule ni nani, kama kweli jeshi letu liko tayari. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunashindwa kuelewa kwa nini haviwezekani wakati tunalo jeshi la polisi, usalama wa taifa, wote hawa wanalipwa kwa kodi za wananchi hawa. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kama raia wa Tanzania kufuatilia haya maswala na kuitaka serikali iliyosikifu isikie, ili tusije tukapata shida mbele za safari, kwa sababu watu wasiposikia, unaona hata wazazi, mtoto asiposikia sana, kuna wakati mtu anachukua njia ambazo si za kawaida. Tumeona kuna wanawake 8,000 wamebakwa mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa mwaka 2017, mwaka 2016 ilikuwa 7,000, sasa 8,000. Wabakaji si wako humu ndani, si Watanzania wenzetu? Tunafanya nini sisi kama Watanzania tunaozunguka hawa wabakaji? Tunafanya shughuli gani? Unakuta mtu anaenda anaongea, basi bwana usipeleke ile swala polisi, wananyamaziwa, wanakataa kutoa ushahidi. Unaona mtu anauawa, watu wanakataa kutoa ushahidi. Polisi mtu anaenda mahabusu, anatoka huko amekufa, mnaambiwa hadithi sijui alikuwa na malaria, wakati mtu aliondoka hana hata kitu chochote. Tunakubali tu, tunanyamaza. Sasa ni sisi raia wa Tanzania, sisi watu wa taarifa ni watu wadogo sana, ni wadogo sana kwamba tumepata tu weledi wa kuweza kufanya huo utafiti, lakini haya tunayofanyia utafiti yako huko kwa wananchi. Wananchi, kwa nini mnaangalia mambo haya yanaendelea, mmekaa tu mnashangaa? Ni wananchi wa Tanzania tujiulize, sio kumuuliza mimi Helen Kijo Bisimba, sina cha kufanya, mimi ni mtu mmoja mdogo sana peke yangu, siwezi, hata shirika letu ni dogo mno katika nchi ya watu milioni 55. Hawa watu milioni 55 ambao nusu yao ni watu wazima, tunafanya nini? Mambo haya yanaendelea kila siku, tunafanya nini? Ndio hapo kujiuliza.
Chama cha wanasheria na of course kama wanasheria ni wajibu wetu kusimamia haki za wananchi. Mimi nadhani Tanganyika Law Society haijawahi kufanya kazi kisiasa. Ni wanasheria, hatufanyi kazi za kisiasa, tunafanya kazi za kisheria. Tatizo ni kwamba hatuwapi watoto wetu sauti. Ni muhimu watoto wapate sauti, tuwape mahali pa kusema, tutizame mambo kwa macho ya mtoto, sio kwa macho ya mtu mzima, kwa sababu ukitizama kitu kutoka hapa chini unatizama tofauti kuliko ukitizama kutoka hapa juu. Kwa hivyo ni muhimu tutizame kwa macho ya mtoto, sio tunatizama kwa juu, kwa sababu tunaona mambo tofauti. Mtoto akikamata mlango, kufungua mlango anafanya hivi, sisi kukamata mlango tunafanya hivi. Kwa hivyo ni muhimu, na hiyo ni Mwalimu Mabala akasema tutizame mambo kwa jicho la mtoto na tutawaelewa zaidi.